Mili Mili Amber Lulu kwenye party ya ICU. Amber, mambo vipi?
Poa.
Mzima?
Yes.
Unaendeleaje sasa hivi na mguu?
Niko fresh.
Hivi ilikuwaje kuwaje hii ajali?
Ni kama ajali zingine tu. Yeah.
Hauaminiki kwa kusema kwamba pengine wameniwekea kitu ili mradi nisionekane onekane kwenye vitu vyao ama nipunguze kidogo kuonekana kufanya mziki. Hauamini kwenye kusema ushirikina umehusika kwenye mguu wako, maana muda naweza ikachukua miezi 2 sasa hivi au 3,
Mwezi mmoja.
mwezi mmoja.
Ni ajali kama ajali zingine. Kwa nini niamini katika hilo sana? Sina sababu ya kuamini hizo vitu. Naamini ni ajali kama ajali zingine.
Okay, ni ajali kama ajali nyingine.
Yeah. Yes.
Sawa. How do you feel leo tumekuona kwa mara ya kwanza tangu ulipotoka hospitali?
I feel good, that's why I'm here.
By the way, Amber Lulu, you look so good, umependeza, hongera kabisa.
Asante.
Penzi lako linaendeleaje dadangu Amber?
Nini?
Penzi linaendeleaje huko?
Kitu gani?
Penzi linaendeleaje huko?
Penzi la nani?
Penzi lako
Na nani?
sina yule mpenzi wako.
Yupi?
Jamani, si tuliona mpaka media ikakimbia mkaingia ndani wawili.
Ndio yupi sasa mtaje ndo nani? Na mimi na wapenzi wengi.
Yule ambaye tulimuona ama yule ambaye tulimuona mkifanya interview kwa pamoja na mkasema tunategemea ndoa. Ama umemsahau?
Sasa I don't have a time to talk about stupid people now.
Eh?
I don't have a time to talk about stupid people.
Leo hii au kwa sababu tupo Agosti, mwezi mpya.
Yeah. Yes. Yaani mambo ya kupita wewe huwezi kuniuliza mimi mambo yaliyopita leo. Yaani kwa sababu sipo nayo hayanihusu tena, so. Natakiwa niulize vitu ambavyo vinahusu sasa hivi na hapa tulipo.
Kwa hiyo sasa hivi upo single Amber Lulu.
Sorry?
Upo single sasa hivi.
Siwezi kuwa single na sababu gani nakuwa single? Na wapenzi wengi hata 10, 20 nao wengi, siwezi kumtaja mmoja. Yeah.
Ha? Kwa ufupi kumuingia Amber Lulu ni shughuli kwa sababu ukubaliane kuwa kuna wengine wapo nyuma.
Wengi sana nakosaje?
Eh?
Eh.
Na ulivyo mzuri hivyo.
Sasa hebu wewe mwenyewe niangalie. Wewe mwenyewe hapo unanitamani. Sasa ni vipi? Nikae single.
Na umepatia.
Eh.
Sahihi kabisa. Amber Lulu, wanawake wenzako bwana mitandaoni wamekuwa wanachambana sana.
Mimi msiniulize kuhusu wanawake wote au jina la mtu yoyote au ugomvi wa mtu yoyote, sababu hamna mtu anayenihusu.
Wanaoji.
Kwa hiyo bora niulize vitu vyangu.
Si ndio huko tunakuja huko sasa.
Eh, yaani usiniulize sijui shughuli za nani, sijui kugombana na nani, mimi hainihusu. Na sitaki kujua.
Kabisa.
Yeah.
Sasa kwa unapoyaona yale wewe unajichuni vipi asikutokee?
Sitaki kujua vitu vya mtu au vya mtu yoyote. Kwa sababu mwenyewe nina vitu vyangu. Kwa hiyo sitaki kujua cha mtu yoyote. Sababu hakuna anayenihusu. Wangekuwa wananihusu labda na mimi ningekuwa hapo kuna hiyo kitu labda kinanihusu. Sasa sina sababu ya kuongelea mtu.
Kabisa.
Yeah.
Ila mitandao inatoa upepo sana.
Sijui, mimi sielewi.
Ha? In case ikitokea labda upate nafasi ya kujumlishia katika kesi za mitandao hizi Amber Lulu jina lizidi kuwa la moto vipi?
Mimi kwanza ni mtu ambaye sipendi kumuongelea mtu. Hata mtu akiniambia chochote siwezi kumuongelea. Kwa sababu sauti yangu mpaka kuongelea, sauti yangu expensive sana mpaka nikakuongelea wewe kwa sababu ipi? Kwa hiyo sinaga muda.
Kabisa.
Yeah.
New project lini Amber?
Kwani hujui kama nina nyimbo yangu imetoka inaitwa DJ au tunachorana?
Si ndo nauliza kuhusu new.
Nini?
Ndio tusanue sasa hapa.
Ha?
Ndio nawasanua na nyimbo yangu inaitwa DJs, nimeongelea ma DJs wote.
Okay.
Yeah.
Sawa. Ama mimi nakumbuka kuna jambo ambalo niliona linaendelea kwenye mitandao ya kijamii tukiachana na hayo ya kina Gigy. Niliona umeposti kuwa bwana ni naye na ninatamba naye. Nikaingia kwenye page ya Nana Mapozi akasema atakapokukuta popote.
Nimekuambia usinitajie vitu ambavyo sio vyangu dada. Nataka nikujibu vibaya bure. Yaani usitaje kitu ambacho, yaani usinitajie mtu yoyote.
Lakini hili linakuhusu wewe. Hili linakuhusu wewe.
Usinitajie jina la mwanamke yoyote au mtu yoyote. Sitaki.
Sawa, ni kweli Amber aliiba mume wa mtu ama mchumba wa mtu?
Hasa kwani mimi ni wa kwanza kuiba au vipi? Kawaida. It's normal things. Kwa sababu vitu ni kushare.
Oh. Kwa kumbe alimchukuaga kweli.
Yeah, kushare ni kawaida. Nani alimchukua?
Yule.
Hebu angalia levels. Alafu angalia mtu akumuongelea sawa.
Okay. Kwa hiyo yule sio level yako na ukuweza kumchukua, ila tu ni story, ni mtu anataka.
Stop, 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 please.
Sasa Amber Lulu huyu ni Amber Lulu gani since utoe ngoma yako mpya DJ?
Amber Lulu ni Amber Lulu tu. Ndio yule unayemwona kila siku.
Kabisa. Hakuna mabadiliko.
Ni yule yule tu. Labda nitabadilika nikiwa na hela zaidi. Unajua ukiwa na hela, hela haijifichi. Unaona?
Mapimba kidogo nini.
Kabisa. Hata kimziki hamna mabadiliko maybe?
Mabadiliko lazima, kwa sababu ni mtu ambaye napenda kuimba, napenda kazi yangu naofanya, napenda yani career yangu, so kama mabadiliko yapo hata mwenyewe ungeona, hey, tunaona umebadilika. Kama hamna kitu hujaona kitu extra basi.
Kabisa.
Yeah.
Amber Lulu, tunapenda kuona wasanii wa kike wakiwa wanapata hizi collaboration na baadhi ya wasanii tofauti tofauti wa kiume, lakini pia na wanawake wenzao. Mpaka sasa hivi Amber Lulu, kuna collaboration zipi ambazo umebakisha? Unajua kabisa kibongo bongo hizi nikimalizana nazo tunahama, tunapanda pipa, tunaenda Mbefele.
Hiyo ni sehemu ya kazi, ni private. Kazi yangu ni private. Ina maana kama ningeona collab, niko tayari na msanii mwingine kurelease, ningesema. Kwa hiyo ikifikia muda tena, ikifika time nitakwambia.
Kwa hiyo bado
Ikifika tu time kama mimi na collab na mtu fulani utasikia tu, lazima usikie.
kabisa.
Yeah.
Sasa hivi umebadilika pia, sikuoni kabisa kwenye timu zile, mara kuna party la Safi amba yupo, mara Konde Genge amba yupo, mara Kings Music amba yupo. Tunajiuliza amba sasa hivi kwaje kwaje, au na timu yake mwenyewe
Yaani sijakuelewa.
ambao sasa hivi hatumuoni kwenye party za Konde Gang mara
Mimi kaka yangu unajua naumwa. Kwa hiyo nijichanganye kati naumwa. Sasa hivi nimekuja nimesikia na nafuu. Yaani Konde Gang kwa hata kumuongelea Konde Boy au nimekuja kuongelea Alikiba au Diamond. Ikifika muda wa kuongelea nitaongelea kwa sababu sina sababu ya kuongelea.
I mean kwenye kushiriki kwenye zile parties.
Hata nashiriki vipi wakati naumwa?
Ama Lulu umo mwaka mapati yameweza kutokea tangu sasa.
Sio no. Sijajisikia, kila kitu ni kujisikia. Yaani nikijisikia utaniona.
Sasa
Au nitamuongelea hata kama sijaenda kwenye party.
kabisa the style of Jamaica imewaka sana kichwani huko.
Yeah. Asante, mimi ni Jamaican.
Na mchongo nini huko?
No, why? Style kama style zingine.
Wasanii uje ujue wasanii sometimes inawezekana mna muonekano alafu kumbe unaashiria jambo fulani tu, stay tuned.
Hapana bwana.
Kabisa.
Yeah.
Basi basi tunakuombea ugue pole. Tunapenda kazi yako ya DJ, kazi inavyoendelea huko, kila laheri Amber Lulu.
Asante.
Shukrani sana.
Mara ya kwanza tangu ulipotoka hospitali.
I feel good, that's why I'm here.
By the way, Amber Lulu, you look so good, umependeza, hongera.
Asante.
Kabisa. Penzi lako linaendeleaje dadangu Amba?
Nini?
Penzi linaendeleaje huko?
Kitu gani?
Penzi linaendeleaje huko?
Penzi la nani?
Penzi lako?
Na nani?
Sina yule mpenzi wako.
Yupi?
Jamani, si tuliona mpaka media ikakimbia mkaingia ndani wawili.
Ndio yupi sasa mtaje ndo nani? Na mimi na wapenzi wengi.
Yule ambaye tulimuona hapa, yule ambaye tulimuona mkifanya interview kwa pamoja na mkasema tunategemea ndoa. Ama umemsahau?
Sasa I don't have a time to talk about stupid people now.
Eh?
I don't have a time to talk about stupid people.
Leo hii au kwa sababu tupo Agosti, mwezi mpya.
Yeah. Yo, yes. Yaani mambo ya kupita wewe huwezi kuniuliza mimi mambo yaliyopita leo. Yaani kwa sababu sipo nayo hayanihusu tena, so natakiwa niulize vitu ambavyo vinahusu sasa hivi na hapa tulipo.
Kwa hiyo sasa hivi upo single Amber Lulu.
Sorry?
Upo single sasa hivi.
Siwezi kuwa single, na sababu gani nakuwa single? Na wapenzi wengi hata 10, 20 nao wengi, siwezi kumtaja mmoja.